Mgomo wao utaendelea huku Wizara ya Elimu ikipania kuelekea mahakamani kupata mwelekeo kuhusu mgomo huo, wahadhiri wakishikilia kuwa wanataka shilingi bilioni 7.9 na kuwa hawatarejea kazini hadi pale matakwa yao yatatekelezwa. Aidha, wanafunzi kutoka vyuo vikuu mbalimbali wametishia kujiunga na mgomo huo. Mary Kyalo anatufungulia jamvi hili la Undugu Leo na maelezo kwa kina.
Baada ya mazungumzo baina ya Wizara ya Elimu na wahadhiri wa vyuo vikuu vya umma kuhusu kusuluhisha mgomo ambao unaelekea mwezi wa pili kugonga mwamba, Wizara ya Elimu sasa imedhamiria kuhusu kuelekea mahakama. Haya yanajia wakati ambao viongozi wa vyama vya KUSU na UASU kupinga usemi wa Wizara ya Elimu kuwa wanashinikiza kupata shilingi milioni 624 wakati ambao wanashinikiza kupata shilingi bilioni 7.9.
So the figures they are talking about, get it in a simple language, had been subtracted when we were arriving at the cost of the CBA.
Whether we meet, whether we do audit, whether we call for these reviews and so on and so forth, figures never lie. You will still come back to the 7.9 because the court already indicated the same, and the sittings that we have had since that time, 2019, including even what we did up to yesterday through our technical committees, still came to 7.9. So who is wrong? Who obviously is wrong here? It cannot be us.
Viongozi hawa wakibaini kuwa sasa ni wakati wa kufanya vikao na washikadau wote wa sekta hii ya elimu ili kusuluhisha mgogoro huu, wakisema kuwa mazungumzo yaliyofanyika hayakufua dafu.
To sit with all the stakeholders involved in this matter. SRC and the vice chancellors will only tell them, the government, what they would like them to hear. But for us, we have not been called by the CS, neither have we been called by the PS. Even the PS, when she came yesterday, we understand she was in Machakos. She never had the audacity of even saying, let me have a talk with these teams that are here just to see the progress they are making.
Aidha, wameshikilia kuwa mgomo huu utaendelea kwani wizara imeshindwa kusuluhisha matakwa yao na watarejea kazini wakati ambao matakwa yote yatashughulikiwa kikamilifu.
We are where we started. The strike has just begun because of what? The intransigencies and the failure of the government. The government is not doing what it's supposed to do. When then the AG, after the Court of Appeal has made that judgment, the AG now advises, because the AG was the advocate of the government agencies in that particular matter.
Na huku haya yakijiri, wanafunzi wa vyuo hivi vya umma wameendelea kutishia kuandaa maandamano kwa kukosa elimu. Hii ni kufuatia mgomo huu na kuchelewa kwa serikali kusuluhisha swala hili.
Our education is under siege. This is consequential and parallelical to the optical views of comrades. And we've decided that if indeed our lecturers will not be paid on time, we as students are going to demand education, because this is a censorous system that needs to be addressed as quick as possible.
Mary Kyalo, Undugu TV.